Popote ulipo, hapa ninaye kiongozi wa kikundi cha Zealous 360 Production. Hatimaye anaweza kutujulisha namna ambavyo aliweza kuanzisha kikundi hiki ili kunufaisha vijana. Hujambo mwenzangu?
Ah, si jambo sana ndugu, ni vema sana naona leo mmenitembelea ili mkaweze kujua mengi kunihusu. Kwa majina ninaitwa Alvin Watanga, almaarufu wengi wataniita kama Profesa, wengine wataniita kama The Smasher. Mimi ndio the director pale the Zealous 360 Studios. Tunafanya mengi ambayo ni maigizo, pia mengi ambayo ni set book presentations ambazo pia tunazifanya online na tunazifanya in performance in schools. Sijui ni nini ungependa kujua kutoka kwangu.
Labda ungenijulisha tu namna gani ulivyoanzisha kikundi hiki na ni msingi upi uliotumia au ni maegezo yupi uliotumia kuanzisha kikundi hiki na ni manufaa yapi yameweza kukupatia ama kuwekwa kwenye kikundi hiki.
Asante sana ndugu. Kikundi hiki cha Zealous 360 nilikizindua mnamo tarehe 15 Novemba. Hapo nilikuja nikaungana na vijana tofauti, tukaja tukasemezana kwa pamoja, wakaniambia kuwa ni vyema kama unaweza tuleta pamoja ili tukaweze kuwa na kikundi moja na wewe. Lakini kabla nianzishe kikundi chenyewe, mimi mwenyewe niliingia kwenye kazi ya content creation, ilikuwa ni mwezi wa sita, ambapo niliandika shairi moja. Ilikuwa asubuhi na mapema, niliamka, niliketi tu hivi, then nikajipata nimeliandika shairi na nikafanikisha. Nikajaribu kujaribu sauti, sauti pia ikaingiana, na nikasema kumbe naweza hili. Nikatafuta mababe wachache ambao waliniambia kuwa nipo sawa. Nikaingia kwa movie moja ya mbabe mmoja, nikatoa movie moja na yeye, nikaona nipo sawa. Baada ya siku kadhaa ziliposonga, nilijikuta pia naweza andika script nzima ya movie, na pia nina huo ubunifu pia.
Labda ungeniweza kunijulisha malengo yako kwenye kikundi hiki ni yapi na unategemea yapi kutoka kwa wenzako?
Malengo yetu kama kikundi ni mengi sana. Tuna mengi ambayo tunajaribu kufikia, ambayo Mola akiwa nasi natumai mambo yatakuwa sawa, maana tungali wachanga. Hatuwezi sema tushakomaa, lakini tungali wachanga, maana bado mwaka hatujamaliza tangia Zealous 360 izaliwe. Hivyo mwaka bado hatujamaliza, lakini tuna malengo makubwa Mola akiwa nasi. Na pia kwa kikundi ambacho niko nacho pia tunakuwa pamoja, wakati mwingine tunasemezana, na pia wana matarajio na matamanio mengi, pia wana ndoto za kesho pia, na pia kuna mambo mengi pia, licha kuwa pia ni kikundi kimoja pia unaelewa tu mambo ni mengi pia, wengi ni wanafunzi, utapata maybe kuna wakati maybe utapata kuna wengine utawakosa, na utapata kuna mahali utapata unadondosha kwenye movie au kwenye hizo presentation za set books. Hivyo tunajaribu kutafuta mbinu ambayo pia itatusaidia kuwafikia hayo yote, na pia mambo yatakuwa ni sawa.
Labda ungeweza kuwajulisha tu kwa majina wasiokujua na labda ungewasalimu wawili watatu.
Kabla sijawasalimu watatu ama wawili, we as the Zealous team, we just came as a team just to educate the youth, then also to mentor the young generation. Mtu asikae idle ama mtu asijitupe kwa mambo mabaya mabaya ambayo pia yanaweza kusambaratisha maisha yake. Kwa hayo na mengineyo, Maybe nitawasimulia kwa yajayo, lakini kwa sasa kama mnaipata sauti yangu, mnaweza ni follow online kwenye mitandao ya YouTube, TikTok, Facebook na Instagram at Zealous360. Kwa majina ni Alvin Watanga almaarufu The Smasher. The Smasher ni account yangu mwenyewe ambayo pia iko YouTube, ukiona pia unaweza subscribe pia, na pia tutakuwa pamoja. Tuinuane, tujengane sote kwa pamoja. Bye bye.
Asante sana, uwe na wakati mwema.